This is another reality in politics. William Ruto from day one has been a very, very unpopular president. Sijaiona president amekuwa very unpopular kwa watu wake. You have subjected Ruto to several situations zenye haezi waambia, lakini political analysts can look at them and they just bring it out for you to see. One, the Gen Zs, you displaced William. Mpaka sasa hivi hajarudi to the right track. Secondly, after you displaced Ruto, he ran for rescue kwa Raila Odinga, Baba. Maybe if Baba was alive today, let him continue resting in peace. If he was alive today as I'm speaking, maybe angekuwa na containment ya the ODM team, because Ruto could consult Raila only. Only Raila. ODM inakuwa in order. That's why at some point Ruto had some pride that now I can do away with the Kikuyus, I settle on the Luos. You get what I'm saying? So akafika kwa Luos, akapata kuna mlima zaidi sababu ya Baba kupoteza life yake. So consultants in ODM, there are very many. Ruto anashindwa niongee na nani? Gladys Wanga, niongee na Junet, niongee na Joho, niongee na Sifuna, niongee na Babu Owino, niongee na Orengo. He is unable to divine himself. Who can I consult? Now look at this reality. Ruto anamezea Orengo mate, anammezea Sifuna mate, ammezea Babu Owino mate, sababu ameconfirm with the politics what Sifuna is doing and Babu Owino and James Orengo is what he expected kina Gladys Wanga na Junet wafanye. Na wakijaribu kufanya is very costly, ni ya pesa nyingi. Unajua kuna reality hapa nataka Wakenya mjue, na hii itabidi kila mtu aelewe and you share this clip. Ruto anajua mkutano yoyote inayofanyika ya ODM ya wing ya Wanga, Junet, Joho, Oburu Odinga ni mkutano lazima pesa itumike. The reality, Ruto also knows mkutano ya Sifuna, Babu Owino hakuna pesa inatumika. With Ruto's understanding in politics, because he mobilized a team in 2022 minus using money. He knows that. So wachana zile alikuwa anapeana mama mboga nini na nini. Crowd zenye zilikuwa kwa ground, Ruto hakuwa anatumia pesa. People loved him. So sasa hivi wale watu wa kuwa hired, men for hire, youths for hire, itafika wakati wanaenda kuingia kwa ballot bila hiyo hiring. That's why the united opposition is benefiting from this arrangement. So any crowd you are seeing in William Ruto ama ODM camp pande ile ya kina Wanga, jua ni pesa inatumika. Finally, finally. Ruto, ninajua kuna watu unatumia kidogo wa engage some of the united leaders, united opposition leaders. I know already you are reaching out to Gachagua, lakini imekataa. I know you are looking for Natembeya, imekataa. Because you have discovered Kithure Kindiki will not provide anything. Oburu will not provide anything to the table. Wanga, hata viti zao they risk kupoteza. You get it?